Bado niko jijini Arusha na najaribu kuzungumza na waraibu wa vilevi mbalimbali. Nimezungumza na Markuba ambaye yeye alikuwa mraibu wa pombe, lakini bado anavuta bangi na anakunywa kidogo kidogo. Lakini sasa hivi anakwenda kuzungumzia MAT. Kama unavyofahamu, serikali imewekeza kwenye tiba ya methadone. Serikali inatoa pesa nyingi sana kuhudumia waraibu wa dawa za kulevya aweze kutoka huko kupitia ule mpango wa methadone. Kama mnavyofahamu kuna hospitali nyingi sana Tanzania zinatoa hii huduma ya MAT, huduma ya methadone. Waraibu wengi sana wananufaika na huduma ya MAT. Waraibu wengi nchini sasa hivi kuna vituo vingi karibu Tanzania nzima sasa huduma inazunguka. Na serikali inatumia gharama kubwa sana kuokoa maisha ya waraibu kupitia tiba hii au mpango huu wa methadone. Niko Arusha kama nilivyosema na nimekutana na mnufaika wa hii huduma ya methadone. Niko naye hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Sunday.
Sunday. Mambo vipi Sunday?
Amana.
Naona umeng'aa, umepiga vitu vya ukweli.
Ndiyo dadangu, ni baada ya kubadilika kuachana na madawa.
Mwanzo ilikuwaje wakati unatumia? Ulikuwa huna muonekano huu?
Mwanzo ilikuwa sina muonekano huu. Sasa hivi mpaka nuru inaonekana, ni kila mtu akiniona ananishangaa na wananikubali.
Na unajua na mtu akija tu haraka haraka hawezi jua kama ulikuwa unatumia dawa za kulevya.
Wengi kwanza, mpaka wengine waliokuwa wananijua wamenisahau.
Kwa jinsi ulivyowaka.
Na kwa jinsi nilivyopendeza, ninavyong'aa na nuru wangu imekuja vizuri, mpaka wazazi wangu napo pia wanafurahi, wana enjoy jinsi wanavyotaka yani. Na chochote kile ambacho pale nyumbani walikuwa waniamini chochote, hata kwetu sikuwa siaminiki hata chochote kile, nikiingia tu hivi na ikiwa ulinzi kila kona mpaka nitakapotoka, basi naenda zangu hivyo hivyo, nakuta naokoteza makopo, scraper scraper makopo kwa huko, napata hela yangu ya kwenda kupata mapone huko, nimechafuka yani na roba langu mwanzo mwisho, mjini kati, kila mahali.
Kwa ulikuwa unaenda lesi na roba lako.
So mpaka kwenda kuwasoma vitu wa watu ili nipate tu kwenda kupata ile dawa yangu.
Hebu sogea hapa sasa. Unaenda mbali. Una muda gani toka umeanza kunywa dawa?
Yaani sasa hivi na muda kama miezi 7 na mabadiliko yameonekana.
Yaani miezi 7 umeng'aa hivi.
Ndio mimi si Mwenyezi, ni Mungu ndo anayeniwezesha kutokana na mfumo mmoja kutoka rohoni.
Ukimaliza mwaka.
Nimependa mimi mwenyewe kubadilika, hamna mtu alioniswagisha kunipeleka kule. Nimeona ni kwa nini najitesa hivi. Nikicheki watoto wangu wale pale, kipato nachopeleka nyumbani kwa wanangu napeleka kipato kidogo, alafu kule kwenye madawa napeleka kipato kikubwa. Kama napata laki, naenda nakula yote 90 yote huko kwenye madawa, sinunui hata chupi, hata suruali, hata kiatu, hata soksi, hata nywele sinyoi, ila yote naishia huko, inabaki ni 10,000 ndo naipeleka nyumbani. Tena 10,000 yenyewe naipeleka tu ile basi. Natamani ningeila yote. Mke wangu wenyewe kila siku ananiwaza mpaka alikuwa anachoka, yani kanikimbia, lakini kabidi abembelezwe akarudi. Ikabidi mimi mwenyewe ni cool down, nikajifikiria sana, nikaumia sana rohoni mwangu. Ni kwa nini najitesa na vitu ambavyo sina maisha nayo mazuri? Kwa nini nijitese na hivi vitu? Kabidi niachane navyo kwa sababu havina maana yote zaidi ya kunimaliza maisha yangu, kunipotezea mwelekeo wa maisha. Kila mahali nikienda nilikuwa siaminiki. Nikiingia hata dukani labda nimeenda kununua kitu, kwanza muuza duka kwanza anashtuka, inabidi aachane kuhudumia wengine, aanze kuniangalia mimi, kunihudumia mimi kwanza.
Unaonekana kama umeenda kuiba.
Ananipatia mimi kwanza matimu huduma, nikishaondoka ndo anakaa kwa amani. Lakini kutokana na muonekano na jinsi niliokuwa nao na vitu nilivyokuwa natumia, mpaka mtaani kwangu wenyewe kule mtaani ilikuwa ikiibiwa kitu na inajulikana ni fulani, mtoto wa kwa mzee fulani, huyo ndo kafanya hivi na hivi. Najikuta kila siku ni mtu amesukosuko mara polisi. Nikishafika Central wananitema, wananiambia ile liteja tualipeleka wapi ili ngoja niliachie, nitaenda kutufia tu huko.
Kaenda kutufia.
Kabidi tu nikaze tu hivyo hivyo, nikamwomba Mungu nitoe kwenye hili janga kweli.
Nani alikushawishi kwenda methadone?
Nilishawishiwa na rafiki zangu kibao kwamba bana mesadoni bana inawezekana kubadilika kwako.
Na leo hii ndo umekuwa hivi.
Na leo hii nimekubali mesadoni kweli inawezekana kubadilika kwangu. Na mbaya zaidi natakiwa tusichakachue, tukichakachua ndio tunaambiwa inaua mapafu, maini.
Ni kweli, kwa sababu hutakiwi kunywa methadoni alafu tena unakunywa pombe, unavuta bangi, unavuta tena vile.
Isitoshe ndio.
Unatakiwa ukinywa methadoni unywe methadoni tu.
Ndio, na ndio maana nimekubali mimi na usemi na hiyo usemi naoambiwa, ushauri naopewa siupotezi, inabidi niweke akili kwa mkichwa.
Kwa hiyo wewe ugusi hata pombe hata kidogo.
Sitaki hata pombe sasa hivi hata kidogo. Yaani sasa hivi nimebaki na sigara tu, ndio nimebaki navuta sigara moja asubuhi, sigara jioni.
Kweli? Hata sigara unatakiwa uache tu.
Ndio hiyo, hata sigara najitahidi sasa hivi niachane nayo. Isitoshe mpaka mke wangu mwenyewe sasa hivi anaridhika na furahi kweli kwamba akarudi nyumbani anaishi naye vizuri kwa mahitaji nayompatia yeye mwenyewe ana enjoy
Kwa mke amerudi nyumbani. Sawa sawa. Nyumbani unarudi saa ngapi?
sana. Nyumbani narudi sasa hivi saa 12, saa 11 narudi na enjoy, watoto wangu wenyewe wanafurahi kweli.
Mapema tu.
Narudi na kamfuko kangu kamejaa ngogwe, nyanya, karoti, viazi, miogo, mazagazaga, shazi.
Ehe. Mboga mboga za majani.
Kwa nikifika napokelewa kwa raha zote.
Baba karudi.
Na mimi nafsi yangu inaridhika na furahi. Nakuta hata mke wangu amenibandikia na maji ya kuoga. Baba nani, baba Fei, njoo jamani, twende hata ukale hata chakula, usile kwanza chakula, twende kwanza ukakoge.
Ehe.
Kurudi kukoga ndio upate lunch kidogo.
Ehe. Zamani alikuwepo wakati unatumia?
Acha tu, nimeteseka sana. Nimeteseka sana, hizo starehe niliziacha kwa muda mrefu sana. Mimi mwenyewe nililostika kweli. Nilikuwa
Unamwambia nini rais wetu, mama yetu kipenzi ambaye anagharamikia methadone ili nyinyi muweze kuwa hapa, mrudishe heshima nyumbani, familia zirudi kwenye mstari? Una lipi la kumweleza? Hebu tazama kamera alafu mueleze.
mimi nachomweleza mama yetu, mimi namfurahia, nampa shukrani na tunafurahia kwa waraibu wote sisi, na nampa shukrani kubwa sana. Aendelee kutukazia namna hiyo hiyo, tuendelee kwa sababu mabadiliko yanaonekana na tunaye umoja na tunasimama kwa njia moja na nia moja, tunamaliza hili janga la madawa kulevya. Hatutakaa tuhangaike nayo tena katika maisha. Tunahitaji tu tupate tu sasa hivi ajira tuweze kufanya maisha yetu yaendelee kuwa mazuri. Tumechoka sasa hivi kukaa kwa kuathirika na madawa. Kwa hata sasa hivi
Unawaambia nini vijana wenzako ambao wanaona kama methadone si msaada?
mimi naabidi wengi nakutana nao na washauri, nawaambia methadone inawezekana kubadilika na mfumo wa maisha.
Si unaona hata ngozi yako ilivyowaka, ngozi yako imeng'aa.
Imerudi. Mimi sikutegemea kama ningekuwa hivi, na mimi namshukuru Mungu sijaingiaga hata kwenye sindano. Ndio kitu nachomshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana nawaambia wenzangu mimi kwamba inawezekana, na tunawapa ushauri kwamba wakituona sisi tunavyobadilika, tulivyobadilika hivi, napo pia na wao watapata wivu, watatamani napo kwenda huko. Kama leo kuna kijana alikuwa anatamani niende nikaonane naye, anahitaji kwenda nimpeleke kweli kwenye kitengo cha methadone cha YCR, ili aende akaanze na huduma ya kwanza pale, ili kesho akapate huduma OG, ili aweze kuwa fresh kama sisi.
Cha methadone. Sawa sawa. Mpeleke, mpeleke. Wai kabisa, wewe ndo kampeleke huyo jamaa.
Ndio,
Kwa sababu kama wewe imekunufaisha hivi, naamini hata yeye mwenyewe ataenda akanufaike na siku moja atakuja kushukuru.
hamna shida. Siwezi kupenda kumwona wakati anavyoteseka pia na mfuko jinsi alivyochafuka, maweili kila mahali, mpaka wengine akipita mahali kama hata hapa watu walipokaa inabidi wamkwepe, wanamwona mani kichaa, kumbe mtu sio kichaa, ni madawa tu.
Ni maunga.
Mambo ya kupita huko mamtaa huko mjini kati, unakuta vitu vya watu vimekaa vibaya, ni kukwapua tu na kuondoka. Matokeo yake unakufa kwa kitu cha 1000, cha 2000.
Unauliwa bure kwa kitu cha 1000.
Kwa kitu cha 3000 unaenda kununua eti kikete ya 3000 inakuponza kwenda kununua, unakufa kwa 3000. Kitu cha 10,000 unaiba, unaenda kuuza buku na jero buku mbili 3000 ili ukapate tu ile dawa, haina maana. Kwa mimi nimechoka na napenda tuendelee kupata nguvu kwa mama, aendelee kutupa nguvu na ujasiri kwamba vijana tunaweza.
Sande, unawaambia nini vijana ambao bado hawajaanza kutumia? Wale wanajifunza funza usela wale, hebu waambie wadogo zako huku na watazama.
Yaani wadogo zangu mimi nawashauri kama kuna hivyo virika vizazi ambavyo vimekuwa sasa hivi na ndio vimedumbukia katika hili janga. Jamani, sisi tunawaomba watoke huko kwa sababu sisi tumetafuta njia ya kutoka tumeshindwaga. Mpaka huu msaada umetokea, yani mpaka sisi ndo tumekubali kwenda wenyewe. Tumelilia na tunanyenyekea na tumefurahia huu msaada tulioupata. Nawaambia wadogo zangu, huko anapoelekea ni pabaya sana, panaumiza sana. Wazazi wenyewe wakisikia kwamba wameingia humo wataumia sana. Wanaona hata ni yani sijui wamekuzaa wa nini, wanaona bora wabadilishane hata na gunia ya mahindi waweke hapo ndani kuliko wewe unaenda hangaika na hii mavitu, unaambiwa acha bangi, unaenda kwenye hichi, acha hichi, unahamia kwenye hichi. Matokeo yake unapotea kijana. Na vijana ndo nguvu wa taifa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Bali si tusipowashauri wadogo zetu kutokana na sisi tumepitia huko, tutaonekana na sisi wakubwa hatuna akili.
Kweli kabisa.
Nabidi tukiwakuta katika hayo matatizo kama hayo, tuambie huko mnapoelekea sio pazuri.
Kabisa ise, nimekuelewa sana Sande, na naamini hata vijana watakuwa wamepata ujumbe wako.
Ondokeni.
Hawapaswi kuiga tabia ambazo hazina mpango, au sio?
Ndio, ndio.
Dawa za kulevya hazijaribiwi. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Hazijaribiwi, ni hatari sana.
Nitakuja kuwatembelea Mat Clinic.
Ndio.
Nitakuja kuwatembelea, kuja kuwapa moyo na nione mashujaa mliofanikiwa, au sio?
Karibu sana. Ndio mama. Sawa sawa sister.
Endelea kunywa dawa mpaka ifike siku ambayo una graduate unamaliza, endelea na maisha yako, au sio?
Thank you. Asante mama. Hakika.
Jamani, sina la ziada, nimemalizana na Sande.
Ndio.
Tukutane wakati mwingine.
Hakuna kinachoshindikana.
Mimi ni Pili Misana, Sober House TV, say no to drugs.
Ndio.
Tanzania bila dawa za kulevya sana tena.
Jamani, inawezekana. Hakika.
Arusha bila dawa za kulevya, Arachuga bila ganja.
Inawezekana, hakika. Inawezekana.
Haya bwana, haya.